Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Babu Ali kutoka J&R Mtita TV. Kama kawa niko na director Tony Mark, na unaweza ukajiuliza niko pande za wapi leo. Mimi niko Chanika huku Nyeburu, na hapa nilipo ni TOK General Supply Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na vyombo vya ndani. Sasa nimekuja hapa kwa ajili gani? Lengo ni moja tu. Tunajua tunaelekea msimu wa sikukuu, na msimu wa sikukuu tunapozungumzia ni mwisho wa mwaka na tayari umeshawadia, kwa sababu ukicheki leo kalenda yako Oktoba, Novemba, Disemba, kuna nini tena? Ni msimu wa sikukuu. Basi hapa kuna ofa kabambe kwa ajili yako mtazamaji wetu, na tumefika hapa kwa ajili ya kusogezea ofa gani ambazo zinapatikana. Ndio lengo la kufunga safari mpaka kufika hapa Chanika Nyeburu. Hapa ni opposite na Kilimanjaro Bar, wanaitwa TOK General Supply Limited kama vile ambavyo unaona. Sasa mimi nazama mundani ili niende nikakutembeze uone baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana humu ndani, lakini pia ofa gani wanatoa kwa ajili yako kwenye msimu huu wa sikukuu. Nifuate hebu. Unaona muonekano hapa ni mzuri kama vile ambavyo unaona vitu vimepangiliwa vizuri kabisa, lakini nataka nikufikishe kwa muhusika ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutuhudumia mimi na wewe ambaye wanitazama siku hii ya leo. Dada, mambo?
Safi.
Ni nani kwa majina?
Kwa jina naitwa Nuru Abdallah. Ni mfanyakazi wa hapa TOK General Supply Limited. Tunauza bidhaa tofauti tofauti.
Basi Nuru, sisi tunashukuru sana na mtazamaji wangu, asante sana kutukaribisha, na tunaomba tutembeze tuweze kuona bidhaa ambazo zinapatikana hapa TOK General Supply Limited. Vitu vyenu ni vizuri.
Asante.
Tuanze Nuru. Hapa tulipo tunaona vyombo vya nyumbani. Hivi ni tunasema sabufa.
Hapa tuna bei tofauti tofauti na kampuni mbili. Tuna Aboda na Ariens. Tunauza kwa bei, tunauza 180,000, lakini kwa mtaani unaweza kukuta labda ni 200,000.
180,000 lote ile. Mbona mziki mkubwa sana?
Andi ndo hivyo.
Basi mawazo yangu mengi najua labda tunacheza hapa kwenye jiwe tatu
Amna, 180,000 tu.
ambapo inakuwa na spika zake zote hizi mbili.
Inakuwa na spika mbili, inakuwa na remote na vifaa vyake vingine. Na pia tuna hii hapa pia ni Ariens pia, lakini inakuwa na spika mbili, 180,000. Lakini unaweza kukuta mtaani 300,000 au 400,000. Na kuna na Aboda hiyo hapo. Tunauza 220,000, lakini unaweza kukuta mtaani wanauza 500,000 au 600,000, lakini ina spika mbili.
Okay.
Tukiachana na hivyo pia tuna blender kama hizo mnazoziona ziko hapo mbele, tunauza
Hivi sasa hivi ni vifaa vya jikoni.
vifaa. Hapa pia tuna vifaa vya jikoni ambavyo vifaa vya jikoni tuna blender zile pale, tuna microwave kama mnavyoziona na rice cooker ambazo kuna rice cooker za Aboda na Ariens.
Okay.
Na pressure cooker pia.
Hebu tutajie bei kwanza. Unajua kwa sisi ambao mimi sipendi kupika, yani sipendi masuala ya kupika pika sana nini, yani sio mtaalamu wa kupika, lakini najua rice cooker hapa siwezi shindwa kutoa kitu cha wali. So kwa wale masela ambao wananitazama, masela wenzangu wale ambao hawajui kupika, hii inakuelekeza kila kitu kupika wali, yani simple na clear kabisa. Bei zake ziko vipi kwa
Hii hapa ni Aboda. Tunauza 75,000.
75,000 tu?
Unaweza kukuta mtaani labda unauza 80,000, 85,000. Na tuna hii hapa pia nayo tunauza 60,000, lakini kuna sehemu nyingine unakuta 65,000, 70,000. Na pia tuna pressure cooker ambayo ni ya Ariens, tunauza 120,000, lakini unaweza kukuta 140,000 na nusu. Na pia pressure cooker kazi yake ni kunachemshia maharage, wali, vitu vingine tofauti tofauti.
Hii pressure cooker kazi yake ni nini? Okay. Hiyo inanifaa mimi hiyo. Ehe.
Na pia tuna sahani kama hii tunauza shilingi 4,000 moja.
Inaonekana hapa ikiwa na muonekano mzuri sana. Imagine uko na sahani kama hii nini umeweka msosi hapa ni una muonekano fulani mzuri. Unajua hata msosi unawezekana ukawa ni mbaya, lakini kisha kwenye kitu kama hiki inaonekana mzuri. Kama una biashara yako, tunajua kwenye zile restaurants vitu kama hivyo. Ukiwa na biashara yako ukiweka msosi humu, hata mteja mwenyewe unamvutia. Ehe, tuendelee kuona vitu vizuri.
Na pia tuna bakuli kama hizi unavyoziona tunauza kwa 1,300.
1300. Bakuli moja.
Kwa pisi moja.
Okay. Kwa PC.
Na pia tuna vikombe kama hivi vya kuwekea mtindi.
Okay.
Labda juisi kwa 2500 tu.
Sawa sawa. Na hizi chupa hapa naziona juu, siku hizi tunafanya mazoezi ambayo tunaenda masafa marefu kidogo, tunakuwa tuna chupa kama hizi 6,000.
Hizi tunauza shilingi 6,000. Zipo tofauti tofauti.
Okay. Mtazamaji, kama vile ambavyo unaona, mimi niko hapa kwa ajili ya kuonyesha vitu vizuri kabisa. Muonekano ambao unaona hapa ni furniture. Sasa hivi ni vitu vya ndani, ni meza. Tumetoka kule kwenye vifaa vya jikoni tukapita pale kwenye vifaa vya umeme, umeona sabufa pale, wana sabufa aina mbili, boda pia zikihusika. Sasa tumehamia katika furniture za ndani, na hii hapa ni meza ya kulia vyakula ambayo ina muonekano mzuri kabisa kwa familia yako, na dada mwenyewe atatuambia ubora wa vitu hivi ambavyo vinapatikana hapa TOK General Supply Limited. Kama unavyoona muonekano wa meza ni mzuri kabisa. Tumefika sehemu hii, tumeona meza ni nzuri, viti vina ubora mzuri kabisa. Hebu tuelekeze hapa kwanza meza kama hii. Kuna mtu anayetazama anatamani nyumbani kwake kuwa na meza kama hii, lakini anadhani labda bei inaweza ikawa ni tunajua ile sio ya Mtanzania wa kawaida. Hebu tufahamishe kuhusiana na hii meza, lakini pia tuambie bei.
Hii meza tunauza 2,800,000. Hii meza ni nzuri sana na hii ni meza ambayo ni ya mabo. Ina viti 6 kama unavyoona, lakini hapa inakuwa inazunguka.
Okay. Kwa sijafahamu hilo.
Na ina viti 6 kama hivi unavyoviona, ni vizuri, ni vya ngozi.
Okay. Ambavyo wenyewe ukikaa yani uumii, sio vile viti kama yani ukikaa unahisi unachoka mbao. Unaona vimejengwa vina kama raundi vya kumfanya mtu aweze kuegemea vizuri kabisa.
Ndio.
Okay. Na ile pale ambayo tunaenda pale.
Hii hapa tunauza 2,600,000 na ina viti 6 pia, ambayo nayo pia ni mabo. Ina viti 6 pia kama unavyoviona. Pia ni design ya ngozi pia. Ni 2,600,000.
Okay, naona pale kuna nyingine zina muonekano mzuri kama hii ya kioo. Hivi viti vimekaa kwa style moja hivyo. Ukiona unaweza kusema kama wewe mwenyewe unaona muonekano wake hapa mtazamaji, kama unaona yani kuna muonekano fulani hivi amazing. Hata unapoweka nyumbani kwako basi inakuwa sio tu meza ya kulia chakula, pia inakuwa ni kama urembo, sio eh?
Ndio.
Tuambie, tuelekeze habari nzuri kuhusiana na hapa.
Hii meza tunauza 750,000 na ina viti 6 pia. Viti vyake ni vizuri na muonekano wake pia ni mzuri. Karibuni sana wateja.
700,000 tu na nusu. Sijui nikae kwanza hapa. 750,000, imagine unakaa hapa, unakula zako. Yaani kuna misosi fulani hivi ambayo hata kama ueleweki msosi, lakini kunavutia ni kukaa, kunavutia kukaa tu. Kwa sisi ambao tunapenda kukaa, kujiachia, kusoma na vitu kama hivyo, unaona kabisa ni muonekano mzuri, lakini pia unakaa kwenye kiti ambacho kina muonekano fulani mzuri kabisa. Kwa shilingi 700,000 tu inapatikana hapa TOK General Supply Limited. Hapa bila kusahau, kama nilivyokuambia mtazamaji, hapa ni Chanika Nyeburu hapa opposite na Kilimanjaro Bar. Twende kwenye meza hii ambayo unaiona hapa, na itakuwa ni meza ya mwisho, tuwaonyeshe watazamaji vitu vingine ambavyo vinapatikana hapa TOK General Supply Limited.
Hii meza ni ya kioo. Ina viti vyake pia vya chuma na pia tunauza 550,000. Ina viti 6.
Okay. Yes, leo hapa TOK General Supply Limited kuna zawadi ambayo itatolewa. Tunafahamu dada ametupitisha katika maeneo mengi, lakini pia ana ombi lake hapa kwa mchezaji wa Yanga ambaye atafanya vizuri kwenye mechi hii ya marudiano kati ya Yanga na Al Hilal. Na mwenyewe atatuambia hapo mwananchi. Mwananchi, mambo vipi?
Safi.
Okay, mna mechi ya marudiano yenyewe kule Sudan kati ya Al Hilal wakiwa wenyeji na Yanga akiwa ugenini. Yanga ana mlima mrefu sana wa kushusha ili aweze kupita katika hatua hii ya makundi. Wewe mchezaji gani kwako ni mchezaji pendwa pale kutoka Yanga?
Feitoto.
Kwanza, kwa nini Feitoto?
Kwa sababu ni mchezaji mzuri na pia anaweza kuhimili mpira.
Sasa endapo Feitoto siku hiyo atatia kamba na Yanga akiweza kusonga hatua ambayo inayofuata katika hatua ya makundi, wewe una zawadi gani hapa? Umetupitisha katika sehemu mbalimbali, tumekuja hapa kwenye sabufa, tumeenda vifaa vya jikoni, tumeenda pale kwenye meza, furniture za ndani. Una zawadi gani hapa kwa Feitoto?
Tampatia furniture.
Furniture ipi? Tunaona kuna sofa set pale, kuna zile pale kwa ajili ya kuwekea vifaa vya umeme pale, TV, sabufa. Kipi ambacho unampatia?
Coffee table.
Coffee table. Feitoto na coffee table yake hapa TOK General Supply Limited. Na endapo Yanga itapita katika hatua ya makundi na endapo pia Ataweza kushinda katika mechi hiyo. So zawadi ndio hiyo hapo. Na zawadi kwa mwananchi yoyote ambaye unamkaribisha hapa kwa ajili ya kuweza kununua bidhaa hii kwenye msimu huu wa sikukuu ni ipi? Endapo atakuja mapema sana kwenye msimu huu wa sikukuu, kitu gani ambacho atafaidika nacho kutoka hapa TOK General Supply Limited?
Tutampatia t-shirt.
T-shirt. Akawe balozi bora kabisa. Basi sawa, sisi tunashukuru.
Asante, karibuni tena.
Yes, kama ulivyoona sisi leo tulikuwa hapa TOK General Supply Limited, na kama vile ambavyo nimekuambia tangu awali, nimekuja hapa kwa ajili ya kukupitisha kuona vitu vizuri zaidi. Siku zote umekuwa ukipita baadhi ya maeneo, unazunguka sana, unatajua bei za juu sana, lakini hapa TOK General Supply Limited bei zao ni nafuu sana, kama vile ambavyo tumepita kwenye vifaa vya umeme hapa kwa kuonyesha sabufa na umeweza kuambiwa kwa bei nafuu sana. Tumeenda pale kwenye furniture za ndani, umeweza kuona pia ni wanauza kwa bei nafuu sana. Lakini pia mbali na hapo, hao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi, wana vifaa mbalimbali kama gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda ya PVC, vifaa vya decoration, sinki kwa ajili ya kunawiwa mikono, lakini pia hata toilet pia zipo hapa. Ni kufika leo hapa tu kwa ajili ya kuweza kujionea mwenyewe, lakini pia unaweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram pale kama @TOKGeneral_supply.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.